Jessica, kwa unajikuta nani? Na hii ni mara ngapi tunaongea kuhusu swala hili? Unaleta mchezo eh? Alafu unanipuuza, si ndio? Sasa nisikilize. Sasa hivi sijaja kukubembeleza. Nakupa siku hizi, nakupa siku 3. Umlete ulolala naye. La sivyo, ukiona hii sura hapa, nachukua maisha yako. Nisikilize tena kwa makini. Nakupa siku hizi 3. Ulete damu ya huyo uliolala naye.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba. Kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi, nimebaki na majeraha yasiyopona. Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya dunia. Nilimpenda akanisaliti, nikaamini, nikadanganywa. Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyo moyo, maisha yananibana, mapenzi yamenishinda.
Uta baba, mwanangu, una shida gani lakini? Umepatwa na nini? Kula utaki? Eh? Hata maji yenyewe yanakushinda mwanangu. Tatizo nini jamani? Huko kazini kwako wamekufanyia nini lakini jamani? Mungu. Tafanyaje mimi sasa? Mtoto mwenyewe ndio wewe peke yako babangu. Sina mtu mwingine ninayemtegemea zaidi yako. Kweli hali yenyewe kama hii kweli mwanangu kweli? Mungu nisaidie. Maana sijui naanzia wapi namalizia wapi. Kwa hiyo ndio nilikuwa nakutegemea. Ukikaa ukipata 200 100 unanirushia mimi vibukubuku hivyo maisha yanaenda. Leo mimi nitakuwa mgeni wa nani? Kweli kama hali itaendelea hivi mimi nitakuwa mgeni wa nani mimi jamani? Mimi niende wapi mimi? Au uko kazini kwake? Nina wasiwasi na huko kazini. Nahisi kuna kitu. Sio bure. Mwanangu. Au ni hao wanawake uliokuwa unachukua chukua mjini, kwa mwanamke uliomuoa huko mjini mwanangu. Nani nilikwambia mwanangu ukitaka kuoa njoo nyumbani? Au labda ndo wao wanafanya vitu hivi, mimi niteseke tu mimi nipate shida. Lakini sitokubali. Nitapambana mpaka nijue hatima yako. Sitokata tamaa kamwe. Mpaka nijue mwanzo mwisho.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma, mwisho wa yote nenda wapi?
Wifi, hizi nywele tangia uzisuke zina muda gani?
Zina muda hizo na zinawasha hatari.
Maana zola zina muda hizo hatari. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kufumua, uende ukaoshe, Usuke nywele zako hata za shilingi 2000. Maana sisi huku wenzio uswahilini kwetu mambo ya rasta rasta hivi. So kivile.
Kwema da Safina hapa.
Salama mdogo wangu. Ngoja kwanza tustopishe kazi. Kwanza wiki yangu tutaendelea, sawa? Kaa kwa kutulia. Ngoja kwanza tumkaribishe mgeni. Kwanza tushie pumzi. Niambie mdogo wangu.
Nashukuru nilipotoka huko maki siku mbili tatu hizi nilikuwa niko busy. Nikasema ngoja leo nilikuwa naenda kwenye mambo yangu huko, nipite nikusalimie dada yangu. Kwenye mizunguko yangu nimepata hichi.
Mdogo wangu. Ama kweli riziki za mtu zimealia kwenye mikono yake. Maana mimi mwenyewe nimeshangaa mbona mdogo wangu kimya simuoni. Kapatwa na nini? Au kakamatwa na mwezi? Ehe, na vipi?
Mambo yanaenda vizuri tu dada yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani sifungagi, lakini dua yangu ya moyoni Mungu anaipokea kwa kweli. Wateja hivi mpaka wengine anawaambia waje kesho. Maana saa 8 watu wamepaki mstari wako kama 10. Nikamwambia jamani nendeni na kesho ipo.
Kwa hiyo mdogo wangu utakwambia sasa hivi vichwa kama kawaida unavila tu.
Sawa da Safina, nimekuelewa. Kwanza mimi sio mkaaji. Nina sponsor langu nimelipaki huko magogo mawili. Yaani hapa nipo hai hai, nataka nikayoa hiyo hela maki nataka nikasuke. Si unajua tena ili upate vitu vizuri inabidi kwanza na wewe uwe unavutia. Au unasemaje?
Ndo maana yake mdogo wangu. Yaani hapo tu, mdogo wangu mimi ndo unaponikosha, una mbambamba sio shida zako. Kwa sababu maana nasema mdogo wangu vipi au ndo nyota ishafifia? Kumbe mambo sasa hivi maresh. Mambo meupe. Haya kwa mdogo wangu.
Hamna shida ya Safina, mimi ndo najisapia hivyo. Ya magogo mawili.
Nimesahau kukutambulisha wifi yangu. Huyu wifi yangu shoga yangu jicho ndo kama hilo la gololi na sio shida yangu. Hapo kwa unavyomuona hapa sasa hivi tuna jambo letu. Muda wote sasa tunakuja kuletea jambo hapo. Si unajua mambo yetu yale.
Mwenyezi Mungu kapokea dua zenu jamani. Mashallah, wifi mzuri. Hongera jamani. Sada Safina, ninapenda sana unitambulishe lakini kwa hapa nawai.
Basi kwa mdogo wangu changamka, maana ukishiba ndo nimeshiba mimi.
Wifi, tutasomana.
Asante.
Hivi huyu mama mdogo anataka nini kwangu? Nafsi na moyo wangu vimekuwa na mashaka vile juu yake. Pia nikimwambia kuhusu kuonana na Luta, naona ananichenga chenga tu. Dhumuni lake na lengo lake ni nini? Unajua hawa matajiri matajiri hao sio watu wa kuamini kabisa. Maana tokea nimekuja hapa sijawahi kumwona Luta hata siku moja akija. Zaidi tu ananipa kasema hivi kasema hivi. Au lengo lake ni kuniua mimi pamoja na mtoto wangu. Maana hao matajiri pengine ameambiwa atoe kafara huko na mimi nimekaa kizembe hapa. Kama siku ile nimetaka kabisa, nimeamini hayupo, lakini ajabu vile anafungua tu geti nashangaa mtu huyu hapa. Huyu mama mdogo hapa nahisi kama ana nguvu za giza hivi huyu. Lakini nitafanyaje sasa jinsi ya kutoka hapa? Nitumie mbinu gani sasa? Mungu atu anisaidie, aniongoze, anipe njia. Ipo siku nitatoweka machoni pake na hatoniona tena.
Unajua mdogo wangu, yule mtoto siku ile kaongea kama kaongea mambo ya msingi ujue. Alafu na ile swala sio la kulikalia kimya ujue. Maana maisha kweli hawezi mtu kaja kuleta dharau kwenye namba yetu, afu mwisho siku namba yetu namba moja kama moja tunaiamini, tunaiheshimu na kuitukuza, ndio uje kusema hii namba ya chupi. Yaani kivipi yani inakuwa namba ya chupi namba moja kama moja? Mbona sijui kuleta dharau au 45? Mbona sijui kuongea kishiti yoyote ambayo labda kusema labda kuna ubaya au kuna kitu tumekifanya hapa kwao cha tofauti mpaka wenyewe waje tuletee shiti kama hizo za kishamba shamba.
Hii haijakaa sawa kweli blaza. Na sijajua kwa nini wametuambia hivi. Kwamba namba yetu ni ya chupi. Ni dharau iliyokuwaje yani. Sasa mimi ninavyojua blaza yangu, moja huwaga ishindwage na ipendage kuongeaga sana. Kwa sababu ukilala moja ikisimama moja. Huwaga sisi napenda kufanyaga ni vitendo. Hawa ni wakufanyia vitendo tu. Sasa ajikuta 45. Sasa tutaoneshana kwamba katika 45 na moja kama moja, ipi iliyokuwa na nguvu?
Hapo sikupingi mdogo wangu. Maana kwa heshima lazima tujue hizi zote ni namba. Sasa kama wao wameamua kutuambia sisi hapa namba yetu namba ya chupi, maana basi siku hiyo tukutane nao na tuwapangilie kwamba kati ya namba yetu namba yao ipi namba ya nini? Namba ya chupi. Kwa hiyo mimi ninachokupangilia sasa. Maskani yao unaijua?
Maskani zao zinajulikana. Na mpaka chimbo zao kabisa ambazo huaga wanapokaa zote zinajulikana. Ni watoto wadogo sana.
Sasa sikia basi. Nataka nikupangilie kitu. Nenda kwao, kamtafute kiongozi wao, leader kabisa. Alafu kampangilie kwamba tunatakiwa tukutane naye. Kati ya sisi na wao tukutane, alafu tujue kabisa kwamba kati ya 45 na moja ipi na Ipi namba.
Ipi namba?
Na makutano makubwa kabisa pale pale uwanja wa siku zote, tukutane ground.
Hiyo nzuri blaza.
Nimeeleweka?
Hiyo nzuri. Niacha nikaelekeze basi.
Sikupingi. Kwa heshima.
Hivyo unahisi vitu ulianzisha utaiweza?
Lakini mimi mbona nishaongea tokea mwanzo kwamba mimi haya mambo siyawezi. Nyie tu ndio mlikuwa mnanilazimisha.
Hivyo unajisaulisha kwamba mlikuja kwangu mkiwa mnapiga magoti. Hasa wewe, mume alikuwa ashakata tamaa, lakini wewe ukaomba na ukasema utayaweza masharti. Afu leo wewe ndo wa kwanza kuchoka. Ba masharti mepesi tu. Nakumbuka baadhi ya masharti ambayo niliwapa ni kuhusu kutoka nje ya ndoa. Lakini wewe umeichiti mizimu. Sasa umempeleka mwenzio kwenye matatizo makubwa. Ana siku ngapi leo umuone nyumbani?
Yule mtu mzima mimi siwezi kumfuatilia.
Yaani hushtuki? Siku ya 4 mume hajarudi nyumbani. Alafu achukulia simple tu. Waifanya mjanja. Richi ametekwa na mizimu na yuko kwenye mateso makali. Mimi pia unaniletea madhara kwa huyo mtu uliola naye. Sasa basi, mizimu inataka damu yake. Zingatia hilo, sio ombi, ni amri.
Ni wapi nitaenda kupata amani?
Epi rafiki yangu, jana chuo hujaja hata kunipigia simu.
Pole sana Grace, lakini jana niliamka tumbo linaniuma sana, so nikaona vipindi vinipite tu. Grace, mambo mengi haswa kuhusu shemeji yako.
Shemeji yangu nani tena huyo?
Sina church boy ambao ninakwambia kila siku.
Amefanyaje?
Unajua Grace, sidhani kama itatokea mimi kumwacha Chris, kwa sababu unajua ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kabisa kufanya hivi vitu, so nimejikuta ninampenda sana.
Ina maana Epi, muogopi kakako? Kakako alivyokuwa mkali kiasi hiko. Mi mwenyewe tunamuogopa.
Grace, ni ngumu sana kakaangu kujua, kwa sababu hata Chris pia nimemwambia akiwa anakuja nyumbani awe ananipa kwanza taarifa, na kakaangu mpaka kuja kujua mimi niko kwenye mahusiano sio leo, kwa sababu najua akijua itakuwa vita.
Ni vizuri pia.
No hivyo, ila Grace, hata ikitokea kakaangu amesimama hapa na Chris yuko hapa, lazima tu nitaenda kwa Chris.
Wewe. Yaani kakako na mmezaliwa hao wawili, ni wewe na yeye tu. Yaani unamwacha kakako unaenda kwa Chris kweli? Epi hapana.
Grace, mapenzi ni hisia. Hem, tikisa kwanza kichwa kidogo.
Ama kweli subiri tikisa kichwa.
Ndo hivyo, mimi nishapenda na unanijua rafiki yako.
Ama kweli umependa rafiki yangu. Niseme nini tena?
Sawa. Sasa mimi hapa nilikuwa nataka nijiandae niende nikamwone Chris.
Tena? Wasi unaumwa wewe mpaka chuo leo hujaja. Unaenda tena kwa Chris?
Grace, tangu jana sijaonana naye. Nadhani vipindi nitakuja vya mchana. Ngoja tu nikamuone kwanza.
Makubwa. Acha mimi niende, sina usemi wowote. Msalimie bwana Shemu.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote nenda wapi?
Vipi hapo?
Noma mjomba, vipi?
Shega, kiongozi wako yupo
Una shida naye gani? Mara mchelewe kwa manyungu nyi watoto nyi. Uso mlango wa kupitia. Mlango wa kupitia ule kule.
au sio?
Wewe.
Da, sijaonekana kitambo najua. Sema harakati. Unajua mjini hapa. Naona michongo inaendelea najua. Mimi sikupingi mwanangu. Sema da, kwa mjini jua linapiga, jua kali, afu mwisho wa siku harakati zinakuwa kama haziendi yani. Sema hamna noma, ngoja tuendelee kupambana kwa sababu mwisho wa siku tumezaliwa wanaume na ukiwa mwanaume lazima uhakikishe kwamba unafanya juu chini maisha yasonge.
Mambo.
Poa, inakuwaje?
Dada mambo. Mzima. Asante. Nataka kutoa hela. 600,000.
Oa, najua kabisa nyinyi mnataka bifu na sisi. Na taarifa zenu sisi tumezipata.
Sasa mimi nisingependa mambo mengi wala nini. Kwa kuwa nyinyi mnajikuta 45 na sisi namba kama namba. Sasa ili tuoneshane umemba, tukutane ground. Ili tuoneshane kwamba wote tunayaweza yani. Na mimi nisingependa kwamba tupige kelele sana ili tusije kumwaga mwaga nzi wengi mtaani na tukaja kuonekana kwamba ni nini watu sio. Sasa mimi ningependa kwamba tukutane ground.
Buruda hapo wenyewe.
Au sio?
Utawala hapo wenyewe 4-5 kama unavyojua.
Baridi. Tutaoneshana kwamba namba kwamba ni namba. Nisingependa kuongea sana. Kwa mimi ninajijua kabisa. Ama sisi wenyewe tunajijua namba kama namba. Haigawanyiki. Huwezi ukajiita kwanza 45 kama sio moja. Hiyo 45 ukisema utoe moja, sio 45 tena. Sasa tutaoneshana hapo hapo.
Ile ile usongee sana kama Aisha ni watu wa ground kama vipi.
Chris, mbona siku hizi umezidi sana kuwa busy? Yaani nakuwa nakupata kwa muda mfupi sana. Na unajua sasa hivi natamani sana kuwa karibu na wewe. Haswa kwa kuwa nimekuzoea na ninakupenda. Kwa nilikuwa nakuomba, tafadhali jaribu ku make time kwa ajili yangu. Hata nikija nyumbani nikukute upo.
Sawa, hata usijali Epi. Unajua wiki iliyopita nilikuwa busy sana majukumu ya kanisa. Ila nikuahidi tu jambo. Kuanzia saa hizi nitaweka muda mwingi sana kwako. Umefurahi eh?
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa